Kusudi la kuomba. The purpose of prayer. Inawezekana unakosea kabisa katika kutumia nguvu ya maombi. Inawezekana umenyima nguvu ya maombi uwezo wake. Umeyaweka katika kipande kidogo sana na hayakupi faida. Mungu hutoa faida za maombi kwa yule ambaye anafahamu kusudi la kuomba. Maana ya somo hili ni kukuuliza swali, je, ulishawahi jiuliza ni kitu gani ambacho kinatakikana kisababishe uombe? Ulishawahi jiuliza ni nini ambacho Mungu huwa anakusubiri ukiombee, ili usije ukawa unajichanganya? Kutoka utotoni mwangu mpaka wakati ambao Mungu amenifungulia hili somo, hata mimi nilijua kwamba maombi au kuomba ni kwa lengo la kushughulikia mahitaji yangu. Unaona, hiyo ni ufahamu finyo sana ya kwamba unaomba ili Mungu ashughulikie mahitaji yako. Na sehemu kubwa ya watu walio hapa ni kwamba unaomba ili Mungu akusaidie kushinda shetani. So kwa njia kama hii haupati faida za maombi. Yesu alitupatia kusudi sita za maombi. The six purposes of prayer. Hivi ndio vitu vinatakikana visababishe uombe. Vitu hivi ndio Mungu anapotazama kutoka mbinguni akipegua katika karatasi yako, akiviona vilivyokusababisha uombe, lazima kujibu. Lazima tu akujibu. Na ndio sababu Yakobo aliongea kitu akasema ya kwamba mnaomba lakini hamjibiwi kwa sababu mnaomba na nia mbaya. Maana yake ni kwamba hamjui kusudi la maombi. Kusudi la maombi linapatikana katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Ni ombi ambalo wewe ulijifunza ukiwa primary. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. You see, hivi ni vitu tulifundishwa kwa njia ya juu juu. Ndio sababu Biblia inasema andiko linaua, lakini roho inatoa uhai. So tulipewa andiko, kiomba unaomba hivi. Lakini ndani ya hiki ambacho Yesu alitufundisha hapa kuna kusudi sita za maombi. Kila unapoomba ukitumia hizi kusudi sita, utakuwa prayer warrior. Ni lazima watu wakutafute uwasaidie katika kuomba, na hakuna siku utaomba na usipate. Acha nipite na wewe. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unaona, hivi vyote hivi ni vipengele. Hili sio tu ombi, hapana. Hivi ni vipengele vya kukusaidia. Anasema ufalme wako uje. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Huyu ni mtu anaomba, lakini ni fumbo alikuwa anawapa. Utupe leo riziki yetu, ni kipengele hiki. Utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasemehavyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Sasa mtu aliyeleta umishonari Afrika, yeye alituletea hii vile ilivyo. Ni kama mtu aje kwako akuulize jina lako ni nani, na wewe mjibu jina lako ni nani. Hivi mtaongeaje sasa? Unaendeleaje? Na umwambie unaendeleaje? Hakuna mazungumzo yaliyo pale. Sasa wamishonari waliokuja, yeye alikupa hii, akakwambia ukiomba huu kisali useme Baba yetu aliye mbinguni, umrudishie hivyo. Hapana. Mungu hakuwa anakupa ya kwamba uombe hivi, alikuwa anakupa muongozo. Alikuwa anakupatia unapokuwa na haja ya kusali, hakikisha kinachokufanya usali ni hivi. So ndio maana hiki kitu, unapotaka kusali hakikisha kinachosababisha. Kwa sababu gani Yesu aliwapa hii? Unatakana ujue kuna wakati ambapo shetani anaweza akakusukuma usali. Na nakwambia adui akikusukuma kusali, ameshatengeneza dhihaka kwa ajili yako. Ameshakutengenezea njia ya kukudhihaki, anakucheka. Kuna wakati ambapo adui anatenda kitu and then anakusukuma sali dada, sali. So unasali na hapo pembeni nguvu za giza zinakucheka. Ndio unaona unasali na hakuna kinachobadilika. Lakini Mungu alikupa hii ili akuonyeshe saa yoyote utakapokuwa na hitaji, utakapokuwa unapitia hali fulani, Vipengele vilivyo humu ndani vikuongoze kusali. Chochote utakachochukua na ukalie hapo, uwe na uhakika na kusikia na nitakutendea. Ndio maana hili. Sasa humu ndani kuna kusudi au sababu sita za kuomba. Nikupe cha kwanza. Number 1, kusudi la kwanza ambalo Yesu alikuita uombe ni kujenga mahusiano yako na Mungu. To build your relationship with God. Wakati wowote ambao utahisi ya kwamba Mungu yuko mbali na wewe, sali. Nenda usali. Tengeneza mahusiano yako. Wakati wowote utaamka na ujione kama uko peke yako, Mungu hayuko na wewe tena, sali. Kwa sababu gani? Kusudi la kwanza la maombi ni kujenga mahusiano yako na Mungu. Ndio sababu alipokuja kukufundisha kuomba, kitu cha kwanza alianza na Baba yetu uliye mbinguni. Hapo ndio alianzia, ya kwamba mnaposali muanze hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yaani hiki ndio kinachotakikana kikusukume katika kuomba. Kuna vitu viwili katika mahusiano yako na Mungu. Ni lazima kuwe na ukaribu naye, na kando na ukaribu naye ni lazima umpambe. Mungu ambaye ni baba yako wa mbinguni anahitaji umpambe, anahitaji umuinue juu. So lazima kuwe kuna kitu ambacho imekusukuma kuja mbele zake kumwambia Baba, wewe ni baba yangu uliye mbinguni, tazama ulichonitendea. Hapo ndio mtaenda na safari yake. Maombi hayatakikani yawe mahali pako pa kulalamika. Maombi hapatakikani pawe mahali pako pa kunungunika na kuleta mashtaka na kazi ambazo shetani amekutendea. Cha kwanza yanatakikana yawe mahali pa mahusiano. Utajengaje mahusiano na mtu? Ni vigumu sana vile utakuwa na binti ambaye unatafuta kumuoa, unataka uchumba naye, alafu wewe kitu cha kwanza utakachoenda kwa huyo binti ni kumpatia mahitaji yako, au uende kwa huyo binti uanze kumweleza jinsi familia yake inakutesa. Hakutakuwa na mahusiano pale, atakuogopa na atakaa mbali na wewe. Hata kama huna kazi, hata kama huna hela, kitu cha kwanza unaenda kutengeneza mahusiano. Utaenda kueleza wema ulio upande wako na wema ulio upande wake. Na ndio sababu Yesu anapokuita katika maombi anasema haijalishi unapitia nini, cha kwanza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ni lazima kuwe na kitu ambacho kinakufanya ujue ya kwamba licha ya yote ambaye adui amekutendea, bado kuna sababu ya kumshukuru Mungu. Lazima uwe na ufahamu wa kujua ya kwamba licha ya chochote unachopitia, lazima kuna kitu ambacho unahitaji Mungu atukuzwe. Ndio sababu watu wa Mungu, kama ni msomi wa Biblia, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia kwenye mstari wa 25 kule, walipokuwa wamewapiga wanafunzi wa Yesu, wamewadhihaki, wamewadhalalisha, walipokusanyana kuomba, ukiangalia maombi yao, wametukanwa, wamedhalalishwa, wamepigwa. Walichofanya, Biblia inasema walipokuja mbele za Mungu hawakukuja na mahitaji, Mungu ona wanachotufanyia. Hapana. Hawakukuja Mungu watazame hao watu hawajui sisi ni akina nani. Hapana. Unajua kitu walichokuja nacho? Walisema, Mungu wewe ni Mungu. Haijalishi walichotuambia, wewe bado ni Mungu. Ukiangalia maombi yao wanasema, Lord thou art God. Haijalishi walichotufanyia, licha ya kwamba tunatenda kusudi lako na wametukamata, wametupiga, haya hayakubadilishi wewe kuwa Mungu. Wewe bado ni Mungu wetu. Na ndio sababu kwa haraka sana Mungu alisikia hiki walichokiomba. Biblia inasema mahali walipokuwa wamesimama pakatikisika, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Lazima utumie maombi yako kama kujenga ushirika wako na Mungu. Mungu hautajenga ushirika naye kwa kuja na shida zako zote. Hautajenga ushirika naye kwa kumweleza mapito yako yote. Lazima ajue ya kwamba yeye bado ni Mungu katika maisha yako. Lazima ajue ya kwamba bado anatawala.
So katika tafuta zako ni lazima ujenge uhusiano. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako bado litukuzwe. Hapa una mahitaji, hapa una vitu ambavyo unapitia, lakini hauwezi ukawainavyo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unaingiaje katika maombi? Kusudi la maombi yako ni kujenga ushirika. Mungu hatakimbilia kutatua matatizo yako kwa sababu uliomba. Je, una ushirika naye? Ana nafasi ipi katika maisha yako? Sometime nataka unisikie kwa nini na kufundisha. Adui anaweza taka kuweka nafasi yake katika moyo wako. So katika unachopitia amejiinua kuliko hata huyo Mungu. Hauoni kama Mungu bado yupo. Hauoni kama msaada wa Mungu upo. So unapopiga magoti tu, unachoanza ni Baba, tazama ninachopitia. Inamaanisha changamoto hiyo imeshachukua nafasi katika moyo wako. Inamaanisha hali yako imeshakumiliki. Na kwa njia kama hii kumleta Mungu katika hali ulionayo itakuwa ngumu. Ndio sababu Yesu alisema, nyinyi msalipo, mnapoingia kusali, anzeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hiki ndio cha kwanza. Haijalishi una hali gani, haijalishi una tatizo gani. Mtu wa Mungu, sijui unachopitia. Machozi hayatakusaidia. Mpatie Mungu nafasi kwanza. Biblia inasema Mungu wenu hukaa katikati ya sifa. Hiki ni kipengele ambacho Yesu aliwapa ili kwanza umtengenezee Mungu nafasi. Anasema Mungu hukaa katikati ya sifa za watu wake. Hawezi kaa katika manunguniko yao, hawezi kaa katika maelezo yao. Haijalishi una vipengele vya maandiko vingapi vizuri, hautapata nafasi ya Mungu mpaka ujenge ushirika naye. Ushirika na Mungu unajengwa na sifa, unajengwa na shukrani, unajengwa na ibada. So haijalishi una hali gani kaka, hebu tengeneza nafasi ya kumshukuru Mungu. Inawezekana umepoteza vitu kadhaa, lakini Mungu ndio sababu hujapoteza kila kitu. So lazima uje ujue ya kwamba Mungu, licha ya kwamba nimesimamishwa kazi, asante kwa sababu sijafutwa uhai wangu. Hapo ndio utampata. Licha ya kwamba nimefiwa, asante kwa sababu wewe ndio sababu mimi mwenyewe sijafa. Unampa Mungu nafasi gani? That's why unaona Yesu akienda kwa msiba wa Lazaro, anataka Mungu aingie ndani. Alienda na mbinu hii. Hakwenda na kulalamika, Mungu, mbona hawa watu wanakutumikia? Hakwenda kumhoji Mungu. Aliinua mikono yake na akasema, Baba, asante kwa sababu unanisikiliza kila siku. Asante. Alianza na shukrani mbele ya msiba. Watu wote wamemkodolea macho. Chozi la simanzi limetanda mahala kote. Lakini Yesu alijua kuvunja ili wingu ni lazima nimpe Mungu nafasi kwanza. Nisikilize mtu wa Mungu, najua una vipengele vizuri sana vya maombi. Najua una hoja nzito za kutaka kusali. Usiwahi ruhusu changamoto yako kusukuma katika maombi. Nimekuwa mwalimu wa maombi miaka yangu yote ya huduma. Na hili ndio neno ambalo Mungu amenipa kuhusu maombi. Wanaambia watu hivi, usiwahi ruhusu changamoto kukusukuma katika kuomba. Umeshapoteza. Ruhusu neno la Mungu likusukume katika kuomba. So unaweza ukawa uko hapa una kiu cha kuomba, lakini utapoteza mstari usipojifunza hii. Baba yetu uliye mbinguni lazima awe bado ni baba. Haijalishi umezama kiasi gani, bado ni baba. Haijalishi umenyang'anywa kila kitu, bado ni baba. Sikiliza mtu wa Mungu, baba yako anaweza akakufukuza, akasema wewe sio mtoto wake, akakunyima mali, lakini hawezi akabadilisha DNA. Vinasaba bado vinasema wewe ni mtoto wake. Maana yake ni kwamba changamoto zinaweza zikakunyima urithi, changamoto zinaweza zikakutoa katika nafasi, lakini mradi umeokoka, changamoto haziwezi zikabadilisha DNA yako. Wewe bado ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yako. Na Mungu utakaye msifu katika hali ulionayo, utakaye mshukuru na kile unachopitia, ndio Mungu atakayejitambulisha na matatizo yako. Mtu wa Mungu, unakosea wewe, machozi ni mingi, punguza. Unakosea, manunguniko na maelezo ni mengi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Namba 2, ni nini kusudi la maombi, Pastor? Nini kinifanye niombe?
Cha pili, kusudi la maombi ni ili ufalme wa Mungu utawale maisha ya wanadamu. The kingdom of God to dominate the affairs of men. Lengo la maombi ni kwamba anataka ufalme wa Mungu utawale maisha yako, maisha ya wanadamu. Na ndio sababu katika hili andiko, angalia anachosema hapo chini, aliunganisha vitu viwili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tawala hapa, chukua usukani. Hautashinda kama shetani bado amechukua usukani. Hautapenya kama unahisi nguvu za giza bado zinatawala. Lazima Mungu achukue usukani. Lazima udai ufalme wa Mungu utake over. Ndio kusudi la kuomba. Ndio sababu anasema unapoomba hakikisha ufalme wa Mungu uje. Kama ufalme wa Mungu anaweza kuambia ufalme wa Mungu uje, inamaanisha ufalme wa Mungu unaweza kuondoka. Sasa katika maisha yako, ili ufike kwenye kipengele hiki, nisikilize kwa umakini. Jiulize, ni ufalme upi ambao umesimama katika maisha yako? Kinachokusukuma kuomba ni kwa sababu nimegundua kuna ufalme bandia katika maisha yangu. Kuna mtu ambaye anajaribu kuchukua usukani katika huduma yangu. Unapofika mahala katika nyumba yako, watoto ni wagonjwa, wewe mwenyewe unaumwa, mama anaumwa, hamna hela, huo sio ufalme wa Mungu, unajua. So hii inatakana automatic ikupeleke kwa maombi, na maombi haya sio baba nisaidie, Mungu shusha ufalme wako hapa. So angalia kinachotakikana kikusukume mahali pako pa kazi ni ufalme upi? What kingdom is reigning? Unajua dalili ya ufalme wa Mungu? Sijui jinsi ya kuisema kwa Kiswahili. Anasema the kingdom of God is peace, righteousness, joy in the Holy Ghost. Mahali kuna ufalme wa Mungu kuna amani, kuna furaha na kuna haki. So ukifika mahala, sababu gani niombe pastor? Yesu anakufundisha, anakuambia mwanangu, whether umo ndani ya gari, whether umo ndani ya ndege, whether upo mahali katikati ya watu, utakapohisi ya kwamba ufalme unaoongea, ufalme unaotenda kazi sio wa kwangu, omba. Na utaomba nini? Mungu, naomba ufalme wako uje. Nahitaji nguvu zako zichukue usukani hapa. Kemeo lako halina nguvu kama Mungu hatakuja kukusaidia. Ni lazima Mungu akusaidie. Hiki ndio Mungu alichomaanisha. Angalia Isaya 14 mstari wa 13. Shetani ana ndoto, na ndoto hii nasikitika kusema anaitimiza kwa watu fulani. Isaya 14 na mstari ni wa 13. Angalia ndoto ambayo Ibilisi anayo, ambaye ameisukuma na bado anayo mpaka leo. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Maana ya kupanda mpaka mbinguni, nitajiinua. Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nyota za Mungu ni akina nani? Ukumbuke Abrahamu alipoitwa akiwa hana mtoto, aliambiwa hesabu nyota. Kwa hivyo mimi na wewe ni nyota za Bwana. So anasema nitainua kiti changu niwe juu yao. Angalia kinachofuata. Anasema nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Anataka aabudiwe. Katika pande za mwisho wa kaskazini nitakaa juu yao. Nitaleta ufalme wangu kwao. Somebody uko katika ibada hii, unachohitaji ni ufalme wa Mungu uje, kwa sababu ufalme wa Ibilisi umeingia katika uchumi wako. Hakuna siku Mungu atakuwa katika uchumi wako na uende chini. So ukiona unaenda chini, Mungu anasema cha kwanza, ufalme wangu uje. Itisha nguvu za Roho. Itisha kibali cha Bwana kianze kutawala maisha yako. Itisha neno la Mungu likaweze kusimama na lishinde. Kwa nini? Ufalme wa Ibilisi umekuja kumiliki uchumi wako. Somewhere, somewhere ufalme wa Ibilisi unataka kumiliki afya yako. So Yesu alipokuwa na kuongoza katika maombi, alikuambia unapoomba, omba ufalme wa Mungu uje. Namba 3, nini kusudi la maombi? Sasa unaanza kuelewa ni nini ambacho Mungu alitaka. Kusudi la maombi ni ili uongoze njia zako au maisha yako au kazi zako kwenye kusudi la Mungu.
It is for divine guidance. Nitakueleza ninachomaanisha. Maana yake ni kwamba vitu vinatakikana viende katika maisha yako kulingana na ramani ya Mungu au kusudi la Mungu. Jiulize swali kabla hujaomba. Je, maisha yako yanaenda kama vile Mungu alitaka yaende? Nataka nikupe picha. Jiulize hili swali. Unaweza shangaa ulihitajika uwe umeshatangulia huu mfungo lakini hujui. Jiulize hili swali. Yesu akija leo na kuone maisha yako vile yalivyo, atatikiza kichwa na aseme hivi ndio Mungu alikupangia, ama kuna mahali atasikitika? That means hayo maisha hayajaelekezwa katika kusudi la Mungu. Mungu anapoangalia ndoa yako, jiulize hili swali. Je, hii ndoa inaenda kulingana na ramani ya maandiko? Na ndio sababu Yesu alipotupa maombi, alitupatia maombi akisema mnaposali msali hivi. Angalia mstari wa 10 wa Mathayo sura ya 6. Hivi ndio alisema msali. Maisha yako, biashara yako, ndoa yako, kazi zako, afya yako viende kulingana na jinsi Mungu anataka viende. Unaona alichosema hapa? Alisema mnaposali msali hivi, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maanake huduma ninayofanya iende vile wewe ulikusudia. Hakuna jinsi naweza kuwa nafanya huduma ya omba omba. Hivyo sivyo Mungu alivyokusudia. So ninapoona hali fulani ya ukame, kabla sijaja kwenu kuomba hela, ni lazima niende kwa Mungu ya kwamba Baba, kuna kasoro hapa, ingiza huduma yangu katika utele. Nao nikishafanya hivyo, already nimeondoa wingu fulani. Jiulize haya maswali. Una miaka 30, una miaka 40. Haya maisha yako yanaenda kulingana na ramani ya mbinguni kweli? Ndio hii hapa. Je, mapenzi yanayotendeka katika maisha yako ni yale mapenzi ambayo mbingu ilikusudia? Kama sivyo, umechelewa. Mungu yuko tayari kabisa kujibu mtu ambaye hakazanii tu vitu, hakazanii tu milango ifunguke, anatamani maisha yake yaende kulingana na ratiba ya mbinguni. Adui anatafuta sana aweke mapenzi yake katika maisha yako. So anataka ageuze ndoa iliyokuwa nzuri aipeleke kushoto, afya iliyokuwa nzuri aipeleke kulia, watoto waliotakikana wawe wazuri awapeleke njia nyingine. Sasa nafasi yangu katika maombi ni kucheki, je, hiki kitu kinaenda kama Mungu anavyotaka kiende kweli? That's why unaona katika imani kuna neno ambalo tunalitumia sana katika imani, hili sio fungu langu. Maana ya hili sio fungu langu, nimegundua hapana, haya sio mapenzi ya Mungu kwangu. So nakataa. Na siwezi nikakataa tu kwa kinywa. Nikishagundua hili sio fungu langu, moja kwa moja linaniingiza kwa magoti. Na hapo ujue Mungu yuko tayari. Nini kinachokusababisha uombe? Siombe kwa sababu tu watu wanaomba. Je, maisha yako yanaenda kama vile Mungu anataka yaende? Kazi yako. La sivyo unatakana ujue kuna mchezo wa kusimu mahali. Kwa nini aseme mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni? Inamaanisha kuna nguvu za giza ambazo zinataka kuchukua usukani, ziondoe mapenzi ya Mungu kwetu na zitupe mapenzi yake. Na haya ndio mtu anaweza akaishi miaka 60, umeishi ukitimiza mapenzi ya Ibilisi. Maisha yote, miaka yote uliishi katika mateso ambayo ukiangalia vizuri hayo sio mapenzi ya Mungu. Nina imani leo hii mapenzi ya Mungu yatatimia kwako katika jina la Yesu. That's why Paul alisema I examine myself. Najikagua mwenyewe. Najaribu kucheki maisha yangu niangalie, je, yanaenda jinsi Mungu anataka niende? Hebu piga picha imani, afya yako, uchumi wako. Hivi maisha ulio nayo leo hii ndio maisha ambayo Yesu akija unaweza ukamwazima? Can you lend Jesus your life na atosheke nayo? Ama utakapompa leo ataanza kukosoa kasoro. Hiyo anayokosoa ni kasoro ambayo wewe ulitakana uikosoe, ya kwamba hiki hakitakani kuwa hivi. Nisikilize mtu wa Mungu, baba yako wa mbinguni akiona umeridhika na kitu hata ingilia, anakuacha hivyo hivyo. That's why alikupa roho ya maombi. Roho ya maombi ni kilio cha mwanadamu kwa Mungu wake, kumuonyesha kwamba hiki kitu hakipo sawa. Ni kilio cha mwanadamu. Maombi sio kelele.
Ni wakati kilio kinatoka kwa mwanadamu kumweleza Mungu ya kwamba alo Baba, ulipanga hiki, lakini angalia kinachoendelea hapa, fanya kitu. Hawezi akanyamaza. Maisha yako yako sawa. Usiyavumilie maisha ambayo yametoka kwa Ibilisi. Adui havumiliki. That's why Biblia ilisema mkemeeni, ataondoka. Adui habebeki. Usijaribu kuyaeleza. Ndio sababu tumepewa Biblia. Picha kamili ya maisha yako ipo katika Biblia. Wanachosema katika maandiko ndivyo Mungu anataka uwe. So ukiona chochote ambapo kipo kwenye maandiko na kinakosa katika maisha yako, ni swala la kupiga magoti, haijalishi kabila au nafasi yako, ni swala la kumlilia Bwana. Namba tatu, namba nne. Is it namba tatu? Namba nne. Na ndio sababu kabla sijaenda namba 4, fungua Danieli sura ya 9 mstari wa 2 na 3. Ona Danieli anavyotumia kusudi la maombi. Danieli sura ya 9 mstari wa 2 hadi 3. Nikupe picha uone hawa watu kwa nini wanakuja kuwa wana maombi wa kihistoria. Danieli alicheki akagundua, mbona tunakaa utumwani zaidi? Mbona kulingana na ratiba ya Mungu tulitakikana tukae miaka 70, imepita. Haitakikani iwe hivi. You see, malaika hakuja akamwambia lo Daniel omba. Sio nguvu za giza zilikuja zikamwambia Daniel omba, hapana. Danieli alicheki katika neno la Mungu akagundua ya kwamba alo, tunatakikana tukae miaka 70 na tayari imeisha. Kwa nini tunaendelea kukaa? Ona maandiko. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu, nilisoma maandiko, maanake nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuitimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Anasema niligundua kwa maandiko ya kwamba hata kama tulihitaji tupitie katika hali fulani ilikuwa na muda huu. Mstari unaofuata, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu. Alikuwa haombi kwa kulalamika, alikuwa haombi kwa kulia, alikuwa anamlilia Mungu akimuungama ya kwamba Baba, ulisema tutakaa muda huu, tazama tumepita, kulikoni? Anasema ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Anatafuta nini? Nikimwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua. Nilitaka Mungu aingilie kati, kwa sababu nimegundua siishi tena kwa mapenzi ya Mungu, naishi kwa mapenzi ya Ibilisi. Kama umebeba kitu ambacho sio cha kimungu na haujazinduka kuomba kinyume nacho, ukidai mapenzi ya Mungu yatimie kwako, nisikilize, unaharibu nafasi katika ulimwengu wa roho. Namba 4, nini kusudi la maombi, pastor? Ni kwa ajili ya kutosheleza mahitaji yako, for divine provision. Yesu alikupa ramani akakwambia, mwanangu, ukiona uhitaji, ukiona upungufu, ukiona ukame umeanza kukunyemelea, usidhubutu kusubiri, omba. Kwa nini? Maombi yapo kwa ajili ya kuhakikisha unafikia rasilimali za mbinguni. You access heavenly resources ambazo zitakuwezesha maisha yako hapa duniani yawe na furaha. Acha kuvumilia umaskini, acha kuvumilia uhaba, acha kuvumilia mapungufu. Nenda mbele za Bwana. Angalia, ndio hili analokupatia katika mstari wa 11. Yesu anakupa mstari wa maombi. Anasema mtakapoomba msali hivi, utupe leo riziki yetu, tupe haki yetu. Je, wewe kweli mwana wa Mungu ni wa kulala njaa na haijakusukuma kabisa kuomba, ukijua ya kwamba kuna kitu tatizo mahala? Hivi kweli wewe kama mwana wa Mungu ni wa kufika mahala unataka hata kwenda kanisani huna nauli kabisa, na umelichukua kama kawaida kwa sababu unaona huna kazi? Wewe kweli mwana wa Mungu unaona Mungu anaweza akakupa watoto alafu ifike mahala huna ada na Mungu amekupa watoto, and kulingana na Mungu wewe ni caretaker.
Sio kwamba ni wa kwako. Sasa amekupa watoto wanatakana warudi shule, una ada. Na umelichukua kama kawaida. Halijakusukuma kabisa kumuhusisha Mungu. Kweli unaweza ukawa mwana wa Mungu na unahitaji mahali pa kukaa. Mahali pako pamekuwa padogo na unahitaji Mungu apanue wigo lako, na hauwezi ukaomba. Mahali pepesi kwako ni kwenda benki wakupe mkopo. Kweli ndio hii Yesu aliwapa wanafunzi, akawaambia hivi, mtakapokuwa mnasali cheki mahitaji yenu. Mkiona kuna kitu mmepungukiwa, mimi natosheleza mahitaji yenu kulingana na utajiri wangu mbinguni. Njooni kwangu. Na ndio sababu wale wa jamaa ukienda kwenye ushuhuda wao, Biblia inasema hawakupungukiwa na kitu chochote. Na ndio sababu unaona Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, mimi sijapungukiwa chochote. Ukidhani pengine alibahatisha, kule mbele alisema nimekuwa kijana sasa mimi nimekuwa mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa, watoto wake sijawahi ona wanarandaranda mtaani wakiomba mkate. Kwa nini? Alijua ya kwamba kuna Mungu ambaye naweza kumuhusisha mahitaji yangu. I can ask you. Musa alimuomba Mungu vitu 11. 11 things. Mungu ameita Musa akamwambia na kutuma kwa Farao uende. Musa akamwambia Mungu, kabla sijaenda kuna vitu nataka tujadili, tukae chini uviweke sawa. Akaviweka. Ukiangalia ni maswali 11. Mmoja wapo akasema lazima uniambie wewe jina lako ni nani, kwa sababu nikiulizwa. Mungu hakumkatalia. Akamwambia nikienda kule na uwezo wa kuambia huyu mtu tutoke, akatae, unanipa ishara gani? Mungu akampa. Akafika mahali akamwambia subiri, subiri Mungu, subiri, subiri, siwezi nikaenda tu, mimi ni kigugumizi, nikishindwa neno likwame nitafanyeje? Mungu akasema mimi ndio nitengeneza kinywa, akaguza kinywa chake. Sasa kama Mungu anashughulikia mahitaji ya Musa ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu kama wewe, hajanunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, nini kinakufanya unahisi hauwezi ukamweleza Mungu chochote? Kuna watu ambao wako hapa, 98% ya maombi yako ni mapepo. Unaona kuanzia mwanzo tulipotokea mpaka huku chini, Yesu hajaguza pepo. Umeona jini lolote hapa likiguzwa? Nataka uone mahali ambapo mnapoteza. Na haya ndio maombi yanayowavutia, yakitajwa ya mapepo, miguu na mikono na kichwa, kila kitu. Huyu mtu amepotea, anatetemeka tu. No, Yesu hajaguza chochote hapa. Yeye anakueleza mlolongo wa maombi ya kwamba fika mahala muulize Mungu kinagaubaga. Baba, mahitaji yangu ni haya. This is what I need from you. Nifanyeje? Amesema utupe leo riziki yetu. Kwa Kiingereza anasema give us today our daily bread. Kwa njia nyingine utatupa mahitaji tulionayo. Una baba mmoja tu mbinguni na wewe ndio mtoto peke yake. Nini kinachokufanya uwezi enda kwa Mungu wazi wazi umuombe mahitaji yako? Hata wengi ambao tupo katika mfungo tunaosema tumefunga, tunazunguka tu. Mtu hana hela, anajua hana hela, hawezi akalipa kodi. Tangu tulivyoanza Jumatatu hajawahi taja kodi. Anazunguka tu, Baba wewe ndio Bwana, Mungu wa mabwana, roho zote, mapepo yote. Umetaja kodi wewe? Hivi umeambia Mungu huna kodi, wanakuja kukufungia mlango mwisho wa mwezi? Yesu hakusema hivyo. Alisema ukimuomba muende kwa Bwana wewe mwenyewe, mwambie Baba, nipe leo mahitaji yangu, ndio haya hapa. Sio kuzunguka tu. Look, watu wa Mungu tumebebwa na msisimko wa dini. We are carried by a wave of religion. Kuna vitu ambavyo unavihitaji Mungu akutendee, haujamwambia. Corona ilipoanza, kitu cha kwanza nienda kwa Mungu nikamwambia, Baba, hitaji nililo nalo ni hiki kitu sikitaki. Nataka kuishi, nilinde watoto wangu, nisaidie. Mimi sijui uliomba nini, lakini wengi tulikuwa hapa, hujawahi taja corona, tunakufukuza. Unaifukuza iende wapi? Ushawahi enda kwa Mungu muombe mahitaji yako wewe? Ya kwamba Mungu, nina mahitaji mbele zako, nisaidie niendelee kuwa na pumzi ya kulinda watoto wangu, niwafikishe mahali wanapotaka kwenda. Ulishawahi? Ama upo tu kwa kuzunguka? Hebu nikupe kipengele kinachofuata, namba 5. Nini kusudi la maombi? Ni kwa ajili ya utakaso wako, for divine consecration. Yesu alikupa maombi kwa ajili ya utakaso wako. Watu wa Mungu, nitakueleza kwa nini unahitaji utakaso.
Dunia hii lazima itakuchafua kwa njia fulani. Lazima tu. Upende usipende, lazima itakuchafua. Lazima dunia hii itakukwaza. Lazima tu utakutana na kikwazo. Lazima tu dunia hii itakusukuma katika misukosuko na ugomvi. Na ndani ya ugomvi wewe kama mwanadamu utapata umelipuka. Lazima tu dunia hii itakusukuma katika kukasirika, na katika kukasirika utapata umeongea kitu. Lazima tu dunia hii itakusukumia wazo ambalo sio. Kazi ya maombi, Yesu alisema, na hiki kitakapotokea utajikuta wewe ni mzito, utajikuta unakata tamaa, utajikuta haupenyi, utajikuta vitu haviendi, kichwa chako kimekuwa kizito, sauti ya Mungu hauisikii. Pale pale ni nafasi ya maombi. Kwa nini? Yaliwekwa kwa ajili ya kukutakaza. Na ndio sababu aliongea akasema, utusamehe deni zetu. Sijidanganye ya kwamba uko clean. Tusamehe. Na unaposema Mungu tusamehe, toka kichwa mpaka chini. Tusamehe mawazo yetu, tusamehe maneno yetu, tusamehe hisia zetu, tusamehe Bwana fikra zetu, mipango yetu, and then tusamehe makwazo, tusamehe matamshi. Lazima uruhusu maombi ya kutakaza, kwa sababu ako kanembo kadogo ambako umekabeba, kikwazo hiki ambacho hujatoa, utakuwa mlango wa kuingiza adui. Hako kanena ambalo ulikaongea, hata kama haukumaanisha na ukakaongea, usipokashughulikia kwenye jukwaa la maombi, katakuwa ni mlango wa adui kuingia. So maombi yapo kwa ajili ya kukutakaza. Mungu anajua unaishi katikati ya dunia hii. Watu wa Mungu sikiliza. Hauwezi kulala mahali ambapo kuna umbwa walio na chawa. Hata kama una marashi kiasi gani, usiamke na chawa wawili watatu. So huwezi ukaishi kwa dunia ya walevi. Lazima tu kuna mtu atapita na upate umesinyaa. Watu wengine ni washenzi, nikwambie. Ulishavunja kitu. Lazima tu ipo kwenye dunia hii. Lazima utajipata umetamka neno, umeongea kitu. Kaugomvi kana uwezo kutokea kwenye familia na upate umeongea kitu. Kuna watu ambao wako hapa, mnafika mahala mmevutana kidogo, na kwa sababu mwanaume unahisi ya kwamba huyu mwanamke hakutambui, hakuheshimu, hakupi nafasi yako, unapata umetamka ya kwamba mimi naomba mimi nitangulie kuondoka, ubaki ndio ujue umuhimu wangu. Ulichofanya ni nini wewe? Mbona umeweka laana katika maisha yako ya kufa tu mapema? Sasa nafasi ya maombi ndio hii. Utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu. Kwa njia nyingine, Mungu tutakaze, tusafishe, tusije tukachafuka na mapito ya kila siku. Ni lazima uangalie hali ya moyo wako brother. Angalia hali ya moyo wako. Hivi bado una mpenyo kama ulivyokuwa nao Jumatatu? Bado unapenya kama ulivyokuwa na mpenyo siku ya Jumapili? Huoni kama kuna kawingu kamesukumwa kwako, kuna kauzito kanatengenezwa, kuna kahukumu fulani kanatokea ndani ya moyo wako, kuna kakitu kana kushtaki, unifanyeje? Yesu hakutaka utafute padri uende umwambie. Alisema piga magoti, nenda mbele zake na umwambie, Baba, tusamehe makosa yetu, mimi ni mwanadamu. Daudi alifika mahali akasema, wewe unajua jinsi ulivyotuumba na unajua sisi ni wanadamu. Na akaenda zaidi akasema, kama wewe Mungu ungehesabu makosa, nani angelisimama mbele yako? Hiki nilichofanya sijafanya kwa kukusudia, mimi ni mwanadamu, nipe nafasi nyingine. Huyu ndio Daudi. Na ndio sababu Mungu anamuona kama darling, mtu aliye kwa kutafuta moyo wake, alijua jinsi ya kutumia kuomba kwake. Acha nikupe kipengele hivi viwili vya mwisho na tuondoke. Namba 6 cha mwisho. Maombi ni kwa ajili ya ukombozi wako. For divine liberation. Ni kwa ajili ya ukombozi wako. Je, una uhuru wa kutosha? Je, uko huru? Fedha zako ziko huru? Afya yako iko huru? Amani yako iko huru? Maombi ni kwa ajili ya kukufungua. Usisahau shetani yuko duniani na yuko kazini, anafanya kazi na mitego, anafanya kazi na pingu, ana vifungo, ana gereza ambalo anataka kuweka ndani. So sometime unajipata umebanwa kwa njia fulani.
Anataka akukalie. Sometime unajiona umebeba mzigo sio wa kwako. Yesu alipokuwa akifundisha kuomba akawapa mstari wa 13, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Aliomba, alikuelekeza, ita Mungu akusaidie kukutoa katika hiki kitu. Kuna mahali umenaswa na tabia fulani. Kuna mahali umenaswa na hali fulani. Kuna mahali umekamatika na tatizo fulani. Ita Mungu akusaidie. Ita ukombozi wako for divine liberation. Utuokoe na yule mwovu, tuokoe naye, tutoe katika mkono wake. Ndio sababu unaona Daudi anasema mtego umekatika na nafsi zetu zimeponyoka kama vile ndege kutoka kwa mtego wa mwindaji. Mtu wa Mungu, hizi ndio kusudi sita la maombi. 6 purposes of prayer. Kama utaziweka hizi, hazihitaji uziweke kwa daftari, zinatakana ziwe katika moyo wako. Unasafiri, unaenda mahala fulani, kuna mahali mtu ametega maisha yako, amekuingizia hofu, anakudai kwa hali ambayo huwezi ukalala tena. Amka uombe, Mungu niokoe na hii hali, nitolee huyu mtu katika ufahamu wangu, nipe amani yako. Hizi ni nguvu za giza zitakuwa zimewekwa mbali na wewe. Hapa ndio mahali pa kukemea, hapa ndio mahali pa kulaani, hapa ndio mahali pa kubomoa, hapa ndio mahali pa kushusha, ukiitisha msaada wa Bwana. Hii ndio kusudi sita ya maombi, na nina imani kabisa itakuinua katika jina la Yesu. Simama tafadhali,